S2kizzy bana, ukatushtua ukatuambia kwamba asilimia nyingi, sijui kwa 90 ile ya hit song ambazo zimetengenezwa Tanzania zimetengenezwa na wewe.
Yeah.
Hii kauli yako ilikuwa na maana gani? Kwa sababu Tanzania tuna maproducer wengi sana na kuna hits nyingine nyingi sana. Ulikuwa unamaanisha nini?
Namaanisha 90% ya hit song nimetengeneza mimi, ndio maana yangu, na ni kweli, that's a fact, kwa sababu unaweza nikawa na nyimbo 7, 8 kwenye playlist au kwenye list, let's say kwenye top 10, kwenye top 10 nyingi za playlist za streaming mbalimbali. So I see like okay, kama naweza kawa na nyimbo 7, 6, 5 kwenye playlist hii ngapi, so that means natoa hits nyingi ambazo sometimes mwenyewe siwezi kuhesabu.
Okay, kwenye hizo hits ambazo unatoa sasa hivi kumekuwa kuna ufanano wa melody sana sasa kwenye nyimbo za mapiano. Hii inakaa vipi?
Yeah. Hiyo sasa tatizo la wasanii, lakini mimi nyingi nazozifanyaga huwa napendaga tofauti. Kama sio kwenye beat, kama msanii atakuwa ni mtu ambaye haelewi masuala ya kufanya differentiation, basi mimi nitafanya beat tofauti. Ndio maana mimi naweza nikawa nafanya amapiano nyingi, lakini zote zinakuwa tofauti. Kila beat najaribu kutafutia element yake ambayo inaweza kaifanya nyimbo ifanye vizuri.
Okay.
Yeah.
Mfano nikuulize nyimbo ambayo tayari umeitengeneza wewe, Nani ya Marioo pamoja na Abigail Chams.
Yeah. Yeah.
Lakini pia kuna nyimbo inaitwa Tajiri ya kwake Lava Lava.
Yeah.
Moja kati ya wanalinganisha zile melody, wanaona kama kuna vitu ambavyo vimewekwa kwenye beat ambazo zinafanana. Wewe kama producer unazungumziaje?
Kuna music, amapiano ni amapiano, huwezi ukachange kuna baadhi ya vitu, kwa sababu ili uitwe mziki wa amapiano kuna element ambazo zinakuwepo ili uitwe mziki aina huo. So nadhani watu tu wanafananisha, lakini mimi naona ni miziki miwili tofauti. Kila nyimbo ina content tofauti, kila nyimbo melody. Ukiangalia ya nani ya Abby Chams ni afro piano, sio amapiano like exactly. Lakini ya Lava Lava Tajiri ni amapiano exactly amapiano. So kuna utofauti kuanzia uimbaji nini, labda vitu vichache, sijui vitu gani, lakini ambavyo watu wamesikia, kwa sababu kila mtu ana sikio lake, lakini mimi naona kuna utofauti mkubwa kwenye hizi nyimbo.
Okay. Kuna baadhi ya wasanii waga wanalalamika kwamba wanatolewa nyimbo ambazo hazijaisha, yani demo.
Yeah.
Sasa ili msanii ajue kwamba hii nyimbo ambayo nimepewa haijafanyiwa na nini finishing, sijui hajamaliziwa, anatakiwa azingatie nini ili kuelewa?
Asikilize mixing, kwa sababu mixing ukisikiza kwenye miziki mbalimbali unajua kuna tatizo. Bass kubwa, balancing ya nyimbo inakuwa sio nzuri. Let's say kuna maneno hayasikiki, sound sio nzuri, mtu unajua kabisa hii nyimbo haina mixing nzuri. Lakini nyimbo ikiwa na mixing nzuri, everything inakuwa perfect, like sound inavyopiga, inavyosikika, kila kitu kinakuwa sawa.
Okay, ni msanii gani ambaye anakusumbua sana kwenye session?
Ananisumbua sana kwenye session.
Lakini mnatengeneza hits, sio kwa ubaya.
Msanii ambaye nabishana naye sana huwa tunakuwaga ni Whozu, tunabishana sana, lakini huwa tukibishana tunabishania kitu ka like mabishano yetu mengi yanakuwaga like kama kali, kama sio kali, kama nzuri, kama sio nzuri, tubadilishe au tuweke kitu kama hiyo, inakuwaga mara nyingi, lakini end of the day we make hits all day. That's it.
Okay, kitu kingine cha mwisho ambacho unatamani kumaliza nacho kupitia Clouds ya Clouds TV?
Naachia ngoma 4 next week. Today naachia ngoma 3, watu wawe tayari, hits hata hits. Yeah, watu wawe tayari tu kwa sababu and album yangu inakuja, so watu wawe tayari pia. Itakuwa album kubwa. Tegemea vitu vingi ambavyo watu hawatavitegemea. So kuna surprises nyingi kwenye album.
Kwenye album. Kwenye album basi tuibie siri, wasanii watakuwa hapa Tanzania au nje pia?
Yeah. Watakuwepo wa Tanzania, watakuwepo wa yani East Africa, South Africa, Nigeria, UK, America, sehemu nyingi, so watu wategemea.
So hii ni project endelevu ambayo tuitegemee kwa S2kizzy.
Yeah, kabisa, yeah.
Okay, thank you.
Thank you.